Important advice: ukiwa unapatikana katika familia ambayo labda umedhulumiwa wewe, mtu achukue shamba lako aliuze, hata siku moja usimwachie. Maanake ukimwachia yule atajenga ile utaratibu na uwezo wa kuweza kuiba zaidi. Yeye hali yake itakuwa ni kusubiria, ah, huku kwa fulani kumfiwa, ana shamba yule ama ana gari yule, hilo gari linaliuza, na wanaliuza with impunity because they use the family card. Sisi ni family, wakati tutajaribu kusema, ah, bana vipi, mbona shamba langu ama gari langu limeuzwa, unaweza kusikia family, haya mambo ni ya family, hafai kuzungumziwa, bla bla bla. That is stupidity. Don't, hata siku moja mtu asichukue shamba lako akaliuza ama gari lako akaliuza ati kwa sababu ni family. Na ikiwa mtu atafanya vile, maadamu hilo shamba lilikuwa lako ama gari ni lako, uko na logbook, uko na sale of purchase, kama ni shamba uko na title deed, you have every right kwenda kotini. Look for michango nje, waweza tafuta hata mchango, and I can assure you some of us are willing to finance. Mimi mtu akaja kuniambia kuwa ameibiwa shamba lake ama gari lake na ni lake, alikuwa na urithi kuwa limeibwa, mimi niko radhi kusupport hata kama ni 100,000, I'll give you 100,000 and I'll ensure hilo shamba limerudi. Lakini ukimwachia yule mtu, kama ni shamba lako ama urithi wako, ukamwachia akaenda nalo, jua unakuza hiyo tabia kwao. And in most cases watu wenye tabia hiyo wao hawezi kusaidia, watauza kama ni gari lako ama shamba lako, lakini ukikwambia wewe umwambie basi nisaidie shilingi 10,000, hawatokupa. Kwa hivyo one important thing, na mimi I believe katika kuelimisha jamii, my friend, kama umepewa kitu ama kitu ni chako, asije mtu on the pretext of family or friendship, ati mimi ni rafiki yako, si marafiki, kwa hivyo haifai. Asije mtu ameuza gari lako ama property yako alafu nakuja kupanguza na masuala ya family. Follow your case to the end, kwa sababu for example hapa Kenya ukiwa na shamba size eka 1 na liko sehemu nzuri, ipatie kama for example let's say uko na miaka 13 sasa hivi, ongeza miaka 6 mbele, hilo shamba kama ni eka 10, my friend, ukija kuliuza na akili zako, umaskini unakuwa umeukwepa, unajua. Kwa hivyo mimi simple advice to watu ambao wana tabia hizo, like just stop. Why steal people's property? Work for your own property, msee. Usifocus katika kudhulumu family members kwa sababu wewe wajiona nyinyi labda ndo mnafaa sijui vipi. No. And I can assure you, ukiendelea, mtu akiwa na tabia kama hiyo, siku zake ziko numbered. Kuna siku nyingine utakuja kuibia mwingine and I can tell you utalala cell ama you live and be jailed. Anyway, thank you guys for watching this video. Nashukuru sana kwa kutazama video hii. Ikiwa umependa video hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like, na kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zinazofuata.